Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Zuchu Zuhura Kopa. Tunafahamu kipindi Mama Dangote bwana anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Zuchu alikuwa zake South Africa na Mama Dangote aliweza kufanya interview na kuweza kusema kwamba bwana Zuchu hajaweza kufika ni kwa sababu yuko zake South Africa, na ameniambia lakini kwamba bwana nikirudi aniletee zawadi gani? Nikamwambia zawadi yoyote. Kwa manake tukagundua kumbe Zuchu akitoka South Africa atakuja na zawadi ya mama. Okay, wacha tukae mkao wa kula. Kwa hiyo bwana Zuchu kaweza kurejea nchini Tanzania na amemletea rasmi zawadi Mama Dangote. Amemletea zawadi Mama Dangote, na zawadi hiyo bwana Mama Dangote kaweza kuionyesha, ambapo Mama Dangote akaja akasema zawadi za birthday zinaendelea, mzigo kutoka South Africa, otea nani kauleta? Akaja tena akaposta akasema kwamba Zuchu kama Zuchu, lakini Zuhura Kopa, asante sana mama yangu. Akaja akasema asante kipenzi changu Zuchu, mzigo kutoka South Africa umefika. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba wewe ni mama yake na mama, nakupenda sana Zuchu. Wewe Zuchu ni mama yake na mama, na mimi ninakupenda sana. Kwa hiyo manake sasa kwa maneno hayo Mama Dangote labda anakuaga karibu sasa na watu ambao wanatoa zawadi kwake, kwa sababu mara ya kwanza kabisa pale kulisikika na skendo kwamba bwana kuna mtu ambaye anakaa Dubai na ni mtu ambaye anaonekana yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz, so waga anamletea sana mazawadi tofauti tofauti Mama Dangote. So unaambiwa kwamba Mama Dangote anampenda kweli yule mwanamke ambaye yuko nchini Dubai. Sasa sijui ni kweli, sijui ilikuwa tu ni skendo. So sasa hivi pia Zuchu ameweza kumletea hapo zawadi mama. Mama, unaona maneno ambayo anayafunguka, anasema wewe ndo kipenzi changu mama, wewe ndo kila kitu mama, nakupenda sana mama yake mama, nakujali sana mama yake mama, asante kwa kunijali. Kwa hiyo tuangalie hapo jamani video ambazo Mama Dangote kaweza kuposti.
Baadaye tutazungumza kuhusu barua ya Kaira pia.
Weekend yule yuko bize, hawezi kupatikana.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona kabisa kwamba bwana Mama Dangote kweli kafurahishwa sana na kitendo cha Zuchu kuwa amemletea hiyo zawadi katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na hii hapa hivi maana yake sasa watu tena wataanza kusema kwamba oh, ameanza kujipendekeza, ameanza kujipendekeza kwa sababu ameona familia haimtaki, sasa hivi ameanza kushusha zawadi. Lakini kama angekuwa kweli anajipendekeza angemletea pia na Esma, lakini akamletea tu Mama Dangote kama ahadi yake kwamba mama, nitakuletea zawadi katika kusherehekea siku yake hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa vile mimi sipo hapo, lakini zawadi yako nikitoka South Africa lazima nitakuja nayo. So Zuchu katua na kweli katua na zawadi hizo. Kiwa mama wa bosi bwana, unaheshimika kweli kweli. Unaheshimika kweli kweli kwa sababu kwa kufanya hivyo manake pia hata kama Zuchu sio mpenzi wa Diamond, lakini anazidi kujisogeza zaidi kwa Diamond, au sio? Hapa bwana naona baada ya Mama Dangote kuwa amepost hivyo, watu pia kwa hali ya hapa nataka niwasogezee maneno yao tofauti tofauti. Watu wanavyomnanga Aaliyah na kumuona kwamba ni mtu ambaye pia anahangaika sana katika kuonesha kwamba yeye bwana anaipenda hii familia, lakini ndo hivyo familia kama haimtaki fulani hivi. No, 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 familia inamtaka lakini sema watu ndo hawamtaki Aaliyah aonekane yuko pale sana, amenata sana pale kwa sababu watu wengine wanadai kwamba ina maana Aaliyah yeye hanaga familia yake, yeye kila kukicha tu ni familia kwa Diamond Platnumz tu peke yake.
Lakini ndio hivyo, wengine wanadai kwamba bwana, unapotaka kuolewa, kutafuta mji lazima upambanie. Hasa sehemu kama ya Diamond Platnumz, una uhakika kabisa mimi hapa nikishaolewa hapa shatoboa maisha. Ani nikishaolewa hapa nishatoboa maisha, kwa sababu zile mali zote we kama mke halali, maana yake pia zitakuwa pia chini yako. Hazitakuwa tu chini ya Diamond Platnumz, bali pia zitakuwa chini yako, na ukibahatika na kupata mtoto ndo kwishne. Hapo ndo kwishne, uhakika wa kupata mgao wako ni mkubwa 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 sana. Kwa ndo hivyo watu lakini wanamsema sana Aaliyah na kumuona ni mtu ambaye anajipendekeza. Lakini Zuchu pia naye wanamsema hivyo hivyo kwamba familia haimtaki lakini anajipendekeza. Sema yeye ndio hivyo kidogo ana uangalau kwa sababu mwanaume anamtaka, lakini Aaliyah yeye mwanaume inasemekana hamtaki yeye, Aaliyah anatakwa na wakwe. Ndio maana watu wengine wanakuwa wanajiuliza kwamba je, ni kipi bora, upendwe na wakwe alafu uchukiwe na mume, au upendwe na mume uchukiwe na wakwe? Watu wengi wanasema kwamba bwana, bora uchukiwe na wakwe, kwa sababu wapo watu wengi sana ambao wanakuta wakwe zao wanawachukia, mawifi wanawachukia, nyumbani wakikanyaga ni ugomvi, nyumbani wakikanyaga ni shida, lakini mwanaume wake anampenda kweli na mwanamke, kwa unakuta wanaishi wanafurahi, maisha yanaendelea mbele, yaani wenyewe wako fiti kabisa. Naona bwana, licha kwamba familia ndugu hawamtaki yule mwanamke, lakini kwa vile mwanaume tu anamtaka, basi unakuta maisha yanaenda. Kwa hiyo Zuchu manake ana chance kubwa ya kuishi na Diamond Platnumz tena kwa amani kabisa kuliko Aaliyah, kwa sababu Aaliyah yeye Diamond hamtaki, lakini familia inamtaka. Zuchu familia haimtaki, Diamond anamtaka. Shaniona hapo, umeona hapo kwa mchakato ulivyo. So kila mmoja hapo ana half half. Zuchu kwa mume, Aaliyah kwa familia, nani bora kuliko mwingine? Lakini watu wanasema kwamba Diamond Platnumz anamsikiliza sana mama yake, namsikiliza sana mama yake. Kwa hiyo maana yake hata kama atalazimisha Diamond kwamba bwana, mimi namtaka ni muoe Zuchu, lakini mama akishasema bwana, sikiliza mwanangu, mimi nimekuzaa, nimekuweka tumboni miezi 9. Maana hiyo ndo aga kauli ya mama kubwa, silaha yao kubwa. Nimekuweka tumboni mwangu miezi 9, nikakuzaa wewe, nikakulea ukaninyea, nikakusomesha kwa shida, kwa tunahangaika sana, afu leo nakutafutia mwanamke unakataa. Diamond anasema basi mama, nimemkubali. Ibana, weka comment yako hapo chini sita pita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.